Bwana Yesu asifiwe. Basi sitachukua muda wako mrefu, nataka unipatie sikio lako kwa dakika chache tu, tuweze kusikiza neno la Mungu, maana tayari tumebarikiwa kufikia mahali hapo, si ndio? Tumebarikiwa na najua kwamba hautoki kwa hii nyumba ya Mungu jinsi ulivyokuja. Kwa hivyo nataka tu nikusindikize na neno la Mungu la ibada ya pili ili utembee nalo nikutie nguvu kwa utukufu wa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwamba uko na Biblia yako. Wakati ukifika wa neno la Mungu, you need to have a Bible, notebook and your pen. Sasa ili kuwa na Biblia, kalamu na kitabu cha kuandika. So naamini kwamba uko na Biblia na kitabu na kalamu. Sijui kama kuna mtu ana Biblia. Kuna mtu ana Biblia? Kuna mtu ana Biblia? Kama una Biblia, inua mkono wako pewe moja. Okay. Very good. So tutashare na Mungu atatubariki. Kuna mwingine hana Biblia? Watu wazima. Kuna mtu hana Biblia? Okay. Sawa basi, wacha tufungue pamoja katika kitabu cha Judges, the book of Judges chapter 16. The book of Judges chapter 16. Kitabu cha Waamuzi kwa Kiswahili, Waamuzi sura ya 16. Taanza kusoma kuanzia mstari wa 23 hadi mstari wa 30, mstari 7. Kwa uwezo wa Bwana nitasoma, huenda nitasoma zote, nisiposoma zote wewe uchukue ujumbe, utasoma zile zingine baadaye, maana tutasoma hapo na kisha tutaweza kurudi nyuma tena kidogo na kusoma sura ya 14 na mstari wa 4, kitabu hicho hicho cha Waamuzi. Neno la Mungu linasema hivi: Now the lords of the Philistines gathered together to offer a great sacrifice to Dagon their God, and to rejoice. And they said, "Our God has delivered into our hands Samson, our enemy." When the people saw him, they praised their God. For they said, "Our God has delivered into our hands our enemy, the destroyer of our land, and the one who multiplied our dead." Verse 25. So it happened when their hearts were merry that they said, "Call for Samson that he may perform for us." So they called for Samson from the prison, and he performed for them. And they stationed him between the pillars. Then Samson said to the lad who held him by the hand, "Let me feel the pillars which supports the temple, so that I can lean on them." Now the temple was full of men and women. All the lords of the Philistines were there, about 3,000 men and women on the roof, watching while Samson performed. Then Samson called to the Lord, saying, "O Lord God, remember me, I pray. Strengthen me, I pray, just this once, O God, that I may with one blow take vengeance on the Philistines for my two ears." Verse 30, verse 29.
And Samson took hold of the two middle pillars which supported the temple, and he plugged himself against them, one on his right hand, the other on the left. Verse 30, then Samson said, "Let me die with the Philistines." And he pushed with all his might, and the temple fell on the lords and all the people who were in it. So the dead that he killed at his death were more than he had killed in his life. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu mfupi leo, we are serving a God of another chance. We are serving God of another chance. God of another chance. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, kabla sijaingia ndani ya neno hili, nataka nikwambie kwamba mara mingi wakati tunaposoma maandiko kuhusu Samson huwa tunapata picha mbaya, bad pictures. Watu wengi wanapata bad picture, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata bad picture na tunapenda kuhubiri bad side of Samson, the bad side of Samson. Samson, oh, Samson na Delila, oh, Samson akadanganywa na Delila, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. But today I just want to show you another side, the positive side of Samson. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. I just want to show you this so that you may stop only preaching and seeing the wrong side of Samson. I just want you to see something different. Last time we learned about the word of God that all things work together for good to them that love God, who are called according to his purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wameitwa kwa makusudi ya Mungu, mambo yote yanayofanyika yanafanyika kwa wema kwa ajili yao. Yanaweza kuwa ni mambo mazuri ama mambo mabaya. Sasa kwa wale ambao kila wakati tunapenda kuongea mambo mabaya kwa Samson, leo nataka nikuambia kwamba mambo yaliyotendeka kwa Samsoni yalikuwa kwa wema katika maisha yake. Yale aliyoyapitia yalikuwa kwa wema, kwa utukufu wa Mungu, kulingana na wito wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa kwa wema kulingana na wito alioitwa. Alikamilisha makusudi na mapenzi ya Mungu. It was the will of God in his life. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, mara mingi tunaona tu Samson, hey, kama kahaba tukimuona akipatikana na harlots, kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. But when we read in the same book, chapter 14 verse 14, Biblia inasema kwamba even his parents did not know the will of God in his life. Hata wazazi wake hawakujua kikamilifu. Ndio walikuwa wamemlea na walijua kwamba ni nadhiri wa Mungu, lakini hawakujua yatakayompata. Biblia inasema kwamba Waisraeli walikuwa wametawaliwa na Wafilisti, walikuwa wametawaliwa na Wafilisti, wamekaliwa na Wafilisti, wamefinywa na Wafilisti, wanateswa na kudhulumiwa na Wafilisti, lakini hawakuwa na sauti, hawakuwa na mtu wa kuwatetea wala kuwapigania. Walikuwa na nguvu na dhuluma juu ya Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akainua nadhiri. Samsoni akazaliwa, akalelewa na wazazi wake. Alipokuwa mtu mzima, nataka niende kwa haraka ili upate neno la Mungu kwa haraka. Kwa hivyo nataka unipatie masikio hapa. Alipokuwa mtu mzima, Samsoni akaufika umri wa kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafika umri wa kuoa. Lakini katika ule umri wa kuoa, kumbe ilikuwa atimilize makusudi ya Mungu katika maisha yake. Hakuwa aoe na akae na mke na jamii.
Yesu asifiwe sana. Kukomboa Israeli kutoka katika utumwa wa Wafilisti. Biblia inasema ya kwamba alipofika wakati wa kuoa, akachukua mahari, akachukua vitu, akaambia baba yake na mama yake, wazazi wake, ya kwamba nimempata msichana anayempenda, na msichana huyu anapatikana katika familia ya Kimisri, familia ya Kifilisti ambao walikuwa ni maadui wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wake wakawa kinyume, lakini Biblia inasema kwamba walikuwa kinyume kwa sababu hawakujua kwamba kumbe hii ndio iliyokuwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome hiyo Judges chapter 14 verse 4. Chapter 14 verse 4. Maandiko yanasema kwamba but his father and mother did not know that it was of the Lord that he was seeking an occasion to move against the Philistines. For at that time the Philistines had dominion over Israel. Kwamba wakati alikuja akawaambia nimepata msichana mchumba katika familia ya Filistini ama Wafilistinia, wazazi wake wakawa kinyume kwa sababu hawakujua kumbe hii njia ya Samsoni kuingiana na kumpenda msichana wa Kifilisti ilikuwa ndiyo njia ya Mungu kuingia katika jamii ya Kifilisti aweze kutimiza makusudi yake kwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Historia yake ukisoma ni historia nyingi sana. Watu wanapomwongea Samsoni wanaongea sehemu ya kudanganywa na Delila. Let me tell you, Delilah was not the first girl ama girlfriend wa Samsoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Palikuwa na msichana mmoja huyo ambaye tunamsoma katika chapter 14 ya kwamba Samsoni akampenda msichana huyo hakuwa Delila na akawa aende kumwoa, lakini mambo yakabadilika. Alipofika pale wakafanya mkataba na jamii ya na vijana wa Kimisri wa Kifilisti, lakini haikukamilika jinsi ambavyo alipanga. Ikawa kwamba walipopanga ule mpango, huyu msichana pamoja na baba yake na wazazi wake wakateketezwa na nyumba yao yote kwa sababu ya Samsoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaangamia, wakafa. Lakini Samsoni akaendelea na kuinuka na kusimama, akatoka tena akaingia katika Filisti ndani vizuri, akakutana na vita vingi. Tunapoongelea kuhusu kuanguka kwake, kuna sehemu yake ambayo wengi ambao wanaongea kinyume chake hawajawahi fikia. Kama kuna mtu ambaye alitembea na roho katika Biblia, it was Samson. Biblia kwamba he was a mighty man. Alipigana na simba wakati ambapo amekuja kumwataka wakitoka kuchumbia huyu msichana, akakutana na simba akiwa karibu amrarue, lakini Biblia inasema kwamba akaliitia jina la Bwana, and the spirit of the Lord came mightier upon Samson, and Samson akamkamata simba. Biblia inasema kwamba akamrarua kama mtu araruavyo kitu ambacho ni vazi, kitu ambacho ni kimeoza, akararua simba na akamshinda simba, akashinda dubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilisti wakaja. Biblia inasema kwamba walipokuja kuvamia Israeli, Samsoni akainuka wakati mmoja akakasirika kwa sababu ya kuuawa kwa mkwe wake pamoja na msichana aliyempenda. Samsoni akatoka na pembe na mfupa, akatoka na mfupa peke yake na akawapiga Wafilisti maelfu na akawaangamiza, akawashinda. Nyakati zingine, Bwana Yesu asifiwe sana, Biblia inasema kwamba sio mfupa uliwaua wale. Biblia inasema kwamba the spirit of the Lord came mightier upon Samson. Hallelujah. Roho wa Bwana akamkujia Samsoni, akapata nguvu zisizo za kawaida. Hallelujah. Kumbe Roho wa Bwana anapokuja juu yetu tunatenda mambo ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. I want you to get this point. Roho wa Bwana anapokuja juu yetu, Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Bwana akamshukia Samsoni, akatenda mambo ambayo hajawahi tendeka. Yeye peke yake akapigania Israeli, akapiga na kuua watu maelfu wa Kifilisti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine akawasha mbwa mwitu, akawaasha mikia yao, akawaachilia kwenye ngano na nafaka za Wafilisti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii yote ilikuwa kuchochea ghadhabu na hasira ya Wafilisti kuendelea kuinuka wakidhani kwamba watawashinda Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hayo Biblia inasema kwamba akaendelea mbele tena na akampata msichana anayeitwa Delila. Kwa hivyo ninaona hapa jambo moja, kabla hatuje mhukumu Samsoni, kumbe kuna jambo hapa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna desperation ambayo huyu Samsoni alikuwa desperate. Alikuwa pia desperate, akaakti akiwa desperate kwa sababu msichana aliyempenda ameuawa, wazazi wake wameuawa, Wafilisti ndio wamemuua. Sasa ameenda mbele, amekutana na msichana mwingine mrembo, sio kwamba alimpenda, lakini he was just desperate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na akaingiana na Delila, na huyu msichana akatumika. Usisahau kwamba pia msichana yule wa kwanza alijaribu kumwochi Samsoni. Samsoni akaficha siri zake zote na akawapatia mtihani, na wale wa Filisti wakashindwa kutegua. Baadaye huyu msichana akaja, kwa sababu muda walipeana muda na siku 7, kwamba siku 7 zikikamilika kabla hatujajibu hii, basi tutakuwa mateka kwako. Bwana asifiwe sana. Hivyo hawakuweza, hawa ndugu zake wakatumia dada yao kwenda kumpeleleza huyu Samsoni. Haleluya. Wakatumia dada yao kwenda kumpeleleza, lakini Samsoni akamwambia, mimi sijetoboa siri yangu kwa mzazi wangu, nitatoboa namna gani kwako? Bwana asifiwe sana. Baadaye msichana aliporudi pale, ikaonekana ile mipango yao ikafail, ndio wakamwangamiza. Kwa hivyo walijaribu kumtwik Samsoni, lakini akakuja akapatikania kwa Delila baada ya kujaribiwa kwa muda mrefu. Lakini pale alipojaribiwa, sio kwamba Samsoni alikuwa mpumbavu. Bwana asifiwe. Remember, the Spirit of the Lord was working upon Samson. Bwana asifiwe. Alikuwa ni nadhiri wa Mungu. Alikuwa nadhiri wa Mungu na Roho wa Mungu alikuwa anafanya kazi juu yake. Samson was not foolish. Samson was not pengine tunaweza kumuita malaya, kahaba ama mtenda dhambi tu wa kawaida. No, it was the will of God. God was to fulfill something. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Samsoni akatoboa siri yake kwa Delila. Baada ya kutoboa siri hii naipita, basi akakamatwa na akatobolewa macho, akakatwa nywele zake zote, akawekwa gerezani na maadui wa Waisraeli, Wafilisti. Biblia inasema kwamba basi Wafilisti walipoona wamemkamata Samsoni, wamemtia mbaroni, wamemweka kwenye gereza, Biblia inasema wakaandaa sherehe ili watoe dhabihu kwa miungu yao. Wakaona miungu yao imewapigania, maana walikuwa wanaabudu miungu, wakaona miungu imewapigania. Biblia inasema kwamba they prepared a great feast to offer great sacrifice to their God, miungu yao kusherekea kwa sababu ya kushindwa kwa Samsoni. Lakini hawakujua jambo moja, kumbe Samsoni hakuwa ameshindwa, alikuwa amepelekwa na Mungu mikononi mwao ili Mungu aweze kutimiza kile ambacho alitaka kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Walidhani wamemshinda Samsoni. Wengine walimuona, wanamuona na hata sasa wanaona Samsoni ni mjinga, wanaona Samsoni alikuwa kahaba, wanamchukulia majina mabaya. But let me tell you, my brother and sister, hallelujah, God was to fulfill something. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na weakness ambayo Samsoni alikuwa nayo, God was to teach Israel something. God was to teach Philistines something. Bwana Yesu asifiwe sana. God was to teach something. God was to fulfill his plan against Philistines. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu leo hii nikwambia kwamba we are serving God of second chance. Maybe unaweza kuonekana kana kwamba maisha yako yamekuwa mabaya, umeishi maisha mabaya. Ukiangalia testimony yako, ukiangalia historia yako, inaonekana that history, inaonekana historia chafu. Pengine umeishi maisha ambayo yamechakaa, unaonekana kana kwamba umeisha, umeshindwa, you will not make it mbele ya watu, unaonekana umeisha, unaweza fika katika kiwango kile. Lakini kama wewe umeitwa na makusudi ya Mungu, never give up. We are serving a God of another chance. I'm not saying second chance, Haleluya. Kuza mtu mwambie sikia hii. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unaanza kujiona uko katika udhaifu, umeisha, unaona huna nguvu, pengine maadui wako wanasherekea pale nyumbani kwenu, wengine wanasherekea, maadui wako wanasherekea, wanafika mahali. Haleluya! Mungu anaweza kuleta mahali kwa sababu ya maamuzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Samsoni, kwa wale ambao wanamuongea mabaya, alikuwa mtoto wa kina mama kama ninyi kina mama wa leo. Kama wale ambao wanamuongea mabaya, ukumbuke ya kwamba Samsoni alikuwa mwanadamu mwenye nyama kama wewe leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tunamwona mbaya, ubaya wake peke yake, tunajichukua kuwa sisi ni watakatifu, ya kwamba tunaweza fanya vizuri sana, ya kwamba tunaweza kuwa tuna akili sana, but I want you to see this thing. Bwana Yesu asifiwe sana. To see something different, ya kwamba yawezekana hata wewe pia ukaingia katika maamuzi mabaya. Samsoni akaingia katika maamuzi mabaya, maana alikuwa na mwili kama wewe, akachukua hatua kama vile wewe unavyoweza kuchukua hatua leo, ukafanya maamuzi katika maisha yako. Unajua maamuzi unayoyafanya ni maamuzi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na mtu. Unafanya maamuzi katika maisha ukijua kwamba maamuzi unayoyafanya ni mazuri. Samsoni alipokuwa akichukua hatua, alikuwa akijua nachukua maamuzi, hatua na maamuzi nayoyafanya ni mazuri. Kumbuka alikuwa amejazwa na Roho. Roho alikuwa anakuja juu yake mightily. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anakuja kwa nguvu za juu sana kuliko vile ambavyo unge expect. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ambazo zingeangamiza Wafilisti wengi, nguvu ambazo ni sio za kawaida, nguvu za kipekee. Lakini alifanya maamuzi akijua kwamba anafanya under the anointing, anafanya under the spirit of God. Alijua anafanya maamuzi mazuri, lakini hakujua kumbe maamuzi yake yanaweza pia kumuumiza upande wake. Tunafanya maamuzi katika maisha wakati mwingine tukijua kwamba tunafanya maamuzi mazuri, lakini unajipata umefanya maamuzi ambayo you may end up unasikia kwamba yamekuwa machungu katika maisha yako. You feel pain, unasikia kuregret, kwa nini nilifanya maamuzi haya? Why did I take this step? Maana wakati unapochukua hatua you expect good things. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pengine pia unajipata katika hali ambayo sio ya kawaida. Bwana asifiwe. Unajipata katika hali ambayo ina machungu, hali ya kuhuzunisha. Samsoni akafanya maamuzi haya, lakini akajipata ako katika hali ambayo ni ya kuhuzunisha, hali chungu. Akajipata katika prison, akajipata amenyolewa, akajipata ametobolewa macho, akajipata yeye amekuwa wa kuentertain wakuu na viongozi wa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Wafilisti wakaanza kuchekelea, wakaanza kucelebrate, na tunaona Waisraeli pale wakisema huyu kijana wetu alikuwa mzuri, lakini yeye ni mjinga. Wakampea majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakampea majina ya kikahaba, wakampea majina ya kimjinga, mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ikaandikwa katika Biblia, Wayahudi wakampea majina mapumbavu, ya upumbavu. Wazazi wake wakasikia uchungu, naona walimpea majina ya mtoto ambaye amewadisappoint. Bwana Yesu asifiwe sana. Amewadisappoint, walisikia wamevunjika moyo. Na Waisraeli na Wafilisti wanasherekea, wakaweka sherehe. Lakini Biblia inaniambia kwamba ikafika wakati Samsoni, kumbe nywele zake zinaendelea kumea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nywele zake zinaendelea kuamka kidogo kidogo. Kumbe the second chance is coming. Another chance is coming. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa hakuwa anaona na macho yake, but the second chance, the another chance was coming. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi uko katika hali gani, pengine wanakuchekelea, wanaona kwamba hatua ulizochukua, maamuzi uliyofanya yamekuangusha, unasikia kuwa discouraged, unasikia kuwa disappointed. Kama muumini umeamini Mungu sana, umeomba, lakini unasikia ni kama umeachwa nyuma kwa mambo fulani. You feel disappointed kwa mambo fulani. Don't worry, I'm here to tell you today, we serve God, God of another chance. You are serving God of another chance. You are serving God of another chance. Maybe you're not understanding this. I personally, I know I am serving God of another chance. Maybe you have lost your anointing. Maybe you have lost your gifts. Ulikuwa mtu wa vipawa, umeokoka, unatumikia Mungu. You are a prophet today. I'm telling you, prophet, you are another chance is now. You evangelist, you are another chance is now.
Tell you today, you are serving God of another chance. Your chance is today. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You can rise again. Unaweza kuinuka tena. Unaweza kuinuka tena. Ni muda mrefu aina gani ambao umepoteza, umeumia, umeteseka, unasikia umepoteza, unasikia umeumia, unasikia huwezi kuona mbele tena, macho yako yametobolewa na adui. Ulikuwa nabii, unaona mambo, lakini unaona mambo yanaanza kupotea. Labda kuna hatua ulichukua ukiwa kijana mdogo, ulikuwa unahubiri Injili, ulikuwa unaona, ulikuwa unatenda mambo makubwa, lakini ukachukua hatua, pengine ukajipata kwa ndoa, na ukajipata kwa ndoa iliyokutesa, na imefanya maono inapotea, imefanya kile ambacho ungefanya ukiwa kijana, unasikia huwezi tena leo. I'm telling you, my brother, my sister, arise again, because we are serving God of the second chance, God of another chance. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You can arise again. You can rise again. You can prophesy again. You can preach again. You can evangelize again. Hallelujah. Maybe it is your business. Unaona biashara zako, ulikuwa mtu mwenye vipawa kwa biashara, ulikuwa unaweka biashara zinanawiri, lakini umesikia zinashuka chini. Umeng'ang'ana nyakati hizi, umesikia recently unang'ang'ana sana. I'm here to tell you today, don't worry. You are serving a living God, God of the another chance. Arise again. It is your time to arise again. It is your time to revive again. Ni wakati wako wa kuinuka tena. Inuka tena, jitie nguvu, liitie jina la Bwana uliyemwitia mara ya kwanza, liitie tena jina hilo. Bado yuko hai, he is still there. Masikio yake bado yako wazi, anangojea tu uliitie jina lake aweze kutenda mambo makubwa hata kuliko yale yaliyo ya kwanza. Kuna maono ulikuwa nayo, lakini unaona ni kama yanaangamia. Unaona unang'ang'ana, lakini unaona ni kama hautafaulu. Niko mahali hapa kukufungua macho na kuambia kuna msaidizi atakushikilia, atakuleta kwenye miti, kwenye kuta tena. Utashikilia zile kuta, utainuka tena. Yale ya mwisho utayatenda kuliko yale yaliyokuwa ya kwanza. Miujiza uliyotenda ukiwa unahubiri kiuinjilisti, niko mahali hapa kukuambia utaihubiri, utatenda zaidi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni akaona mambo yamekuwa makali, watu maadui zake wanasherekea. Lekepo katabu, wacha tu washerekee, don't worry, wacha washerekee. Bwana Yesu asifiwe. But it is your time. Unaweza kutangaza na useme, Mungu, it is now my time. I want to rise again. I want to rise again. Nataka kuamuka tena. Hey, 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 hey. Wacha hii ingie kwa moyo wako, useme nataka kuamuka tena. Unaposema nataka kuamuka tena, na useme Bwana, nataka wa kunishikilia. Samsoni akatafuta mtu wa kumshikilia na kumwonyesha apate mahali tu pa kujishikilia. It is just something small. Mungu anaenda kutenda and you will see it in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Samsoni akaita mtendakazi ambaye alikuwa anamsaidia kumsongeza na kumsongeza. Huyu mtendakazi alikuwa anamsongeza tu kulingana na maelekezo ya Wafilisti, lakini wakati huu akamsongeza kulingana na mwelekezo wa Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote ambazo Samsoni alikuwa pale kwenye gereza, huyu mtendakazi alikuwa anamsongeza kulingana na amri ya wakuu wa Kifilisti, lakini ilipoingia katika moyo wake, sema ilipoingia katika moyo wake, sema ilipoingia katika moyo wake kutenda jambo moja la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema katika moyo wake, now I am going to do the mighty thing. Kile kitu sijawahi tenda, niliua elfu, lakini raundi hii naenda kuua maelfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Samsoni, yeye alikuwa anaua wanadamu tu, yeye alikuwa kwa vita vya kuua wanadamu, lakini wewe vita vyako ni vya kukamata shetani, vita vyako ni vya kuangamiza shetani, vita vyako ni vya kuaibisha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuua madhabahu ya shetani, kuua madhabahu ya shetani, kuua madhabahu ya shetani, kuua na kukanso maneno ya wachawi.
Asifiwe. Samsoni akasema raundi hii, hey, raundi hii akasema le, Mungu wangu uliye hai, hey my God, just give me another chance. Just give me another chance. I'm here to tell you, my brother, my sister, haijalishi umesikia umefika wapi, umekanyaga wapi, it is your time to rise again. Bwana Yesu asifiwe sana. Just say, God, please give me another chance. Oh God, just give me now another chance. Maybe ulikuwa unafanya vizuri, yawezekana ni dhambi zilikufanya ukapoteza njia na mwelekeo wako. Hey, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni akaonekana mtenda dhambi, dhambi zake ndizo zinamwangamiza. Ndio maana wakati wote tunaposoma tunasoma tu kuhusu dhambi zake. But I'm telling you, my brother, ukitaka another chance, if you want another chance from God, God will give you. Bwana Yesu asifiwe sana. If you need another chance, Mungu ako tayari kukupatia. Samsoni yeye aliitisha another chance. Sasa mahali ambapo yeye aliamua ili mapenzi ya Mungu yatimie, bado hatuwezi kumhukumu hapo wala kumlaumu, lakini ili mapenzi ya Mungu yatimie, yeye aliitisha another chance. Akasema, God, now I am going to die with many of them. I'm going to die. Yeye aliitisha kifo, akasema, God, give me another chance. Now I want to die with them. Bwana Yesu asifiwe sana. But now for you, hautaitisha hivyo. Hallelujah. Unaitisha unasema, God, I want to live and show the world that you are the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Give me another chance. God, I want to live and testify of your mighty works. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I want to testify about you. I want to live. God, heal me now. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ni dhambi zilikupelekea ukapatikana wewe ni mgonjwa wa ukimwi. Ah, ambia Mungu, God, I need another chance, oh God. Heal me now so that I may testify about your greatness. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ni vyakula, pengine ni nini, chochote. Pengine ulijipata katika maagano mabaya, unaambia Mungu, God, please give me another chance. Nakatanisha maagano haya. Give me another chance. I want to testify about you. I want to live and testify about you. Remember, Samsoni alipewa kile aliitisha. Aliitisha kile kifo. Akasema, now sina haja ya kuishi tena. Nataka nife na nilipishe kwa ajili ya macho haya ambayo wameyatoboa. Kumbe hata hakikuwa kitu kingine. Kumbe haikuwa ati kwa sababu Samsoni amenyolewa ndio maana aliangusha zile kuta. Aliangusha kwa sababu alikuwa ametobolewa yale macho. Akasema, now nataka nilipize kwa ajili ya macho haya. I just want to die. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoitisha hiyo, Biblia inasema kwamba na akazikamata zile, akasongezwa na ile kijana, akaambia kijana nisongeze. Kijana akamsongeza, akapelekwa katikati ya zile pillars na akakamata zile pillars za lile jengo. Biblia inasema na hapo hapo Roho wa Bwana, kwa sababu alikuwa ameitisha msaada wa Mungu. I'm very sure it's the Spirit of God ambaye alimjaza nguvu, maana alikuwa anajazwa nguvu na Roho wa Mungu. Alipomwitisha Mungu, give me another chance, Roho wa Mungu akamujia tena na akakamata zile pillars. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akazitingiza. Na Biblia inasema kwamba alipozitingiza na lile jengo likashuka chini na likaanguka chini, likaangamiza wengi kuliko mwanzo wa vita vyote ambavyo Samsoni aliwahi ua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaangamiza na akaangamiza wakuu wa Kifilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoka na ushuhuda mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ndugu yangu, dada yangu, it is now your time. It is my time. It is for you. Ujifikirie, uone ulikuwa na maono gani, una maono gani, ni nini ungependa kukamilisha, ni nini kinaweza kuzuilia. Je, ungependa kupata another chance? Ungependa utoke na ushuhuda mkubwa kuliko ule wa kwanza? Can you just arise again? Wake up again. Bwana Yesu asifiwe sana. Arise again. Don't die there. Bwana Yesu asifiwe. Don't ask for death. Ask for life. Ask for victory. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It looks like you are not ready for this. Bwana Yesu asifiwe. Ask for victory, not death. Bwana Yesu asifiwe sana. Ask for miracle. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Not failure. Because you are not going to fail. You are not the seed of Seed of victory. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa umesema amen. You are not the seed of failure, you are the seed of victory. You are not the seed of death, you are the seed of life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You are more than a conqueror. Wewe ni wa kushinda. Haleluya. So haijalishi umepitia hali gani, kuna hali ambazo watu wanazipitia, majaribu, changamoto, pengine ni mitego, wengine wanaanguka katika dhambi fulani na wanabaki pale na wanakufa, they go. Wanasahau kama walikuwa wameitwa. Dhambi ziko, mitego iko, majaribu iko, mistakes ziko, wrong decisions. Kafanya maamuzi mabaya Samsoni. Wrong decisions. Unaweza kuchukua hatua na ufanye maamuzi ambayo unakuja mbele unafika unaona, nifanye maamuzi mabaya. Don't worry, just go back to the Lord. Mwambie Bwana, nimefanya maamuzi mabaya. Now I need another chance. Another chance. Just give me another chance. And then forget, sahau yale ambayo yamepita. Sema sasa hii ya mwisho nataka nipige kombora moja ambalo shetani atakumbuka the whole of the creation. Atakumbuka miaka yote ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm rising again. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mtu ambaye anasema I'm rising again. Bwana Yesu asifiwe. Nainuka tena tayari kutenda. Bwana asifiwe. Kusimama miguuni pako. Bwana Yesu apewe sifa.